Na tunaangalia suala zima la sifa za kujiunga na kidato cha tano kwa mwaka 2018. Tunafahamu ziko sifa kadhaa, lakini kabla hatujazitaja nataka kufahamu ni kwa kiasi gani wanafunzi wanazielewa sifa zenyewe.
Nafikiri kwanza tunashukuru kwamba kwa kupitia vyombo vya habari nafikiri tunaweza tukawa tunatoa ufafanuzi. Imekuwa na mchanganyiko kidogo. Vijana wengi wakishapata matokeo wanayaweka ndani. Kwa hiyo tunavyosema sasa tunaanza kujiunga kidato cha tano. Sasa sisi ambao tunapokea shuleni tunapata changamoto. Mtu anakuja anasema nimefaulu hivi, lakini ukimwanza kumwelekeza ndio anaanza kupata uelewa pale pale. Kwa hiyo tunamuelekeza mzazi, tunamuelekeza na tunapenda aje mzazi wake na yeye mwenyewe. Kwa sababu kidato cha tano wana mtindo wa kusema yeye anaweza kujitafutia shule. Lakini kwa maana ya sifa ambazo zipo, kwa mfano baraza wanataka mtoto au serikali inataka mtoto awe amepata alama A, B na C katika masomo matatu. Haiishii hapo, lakini katika yale masomo matatu jumla ya alama zake zisizidi 25. Nikisema zisizidi 25 maana yake ajumlishe masomo 7. Na hizo A, B na C masomo ya dini hayahusiki. Masomo ya dini yoyote hayahusiki. Ni yale masomo ambao hayahusiki na dini. Kwa sababu ukisema umepata Bible knowledge A, hiyo yako. Ukisema umepata Islamic knowledge A, hiyo haihesabiki kwenye zile nani, katika masomo yasiyo ya dini. Lakini katika point 25 tunahesabu masomo 7 ya msingi ambao umefanya vizuri. 7 uliofanya vizuri. Sasa unaweza kawa wewe umeanzia A kufanya vizuri. A ni point 1, B point 2, C point 3, D point 4, F ni point 5. Sasa tukijumlisha zile point masomo yale 7 pamoja na alama zake hizo tupate 25 au chini ya 25. Tukipata 26 tu huna sifa za kujiunga kidato cha tano kwa sifa ya shule. Hapo naomba nisisitize, sifa ya kuwa mtahiniwa wa shule. Mtahiniwa wa kujitegemea anaruhusiwa. Kuna mtahiniwa wa shule, hizi sifa ninazosoma ni za mtahiniwa wa shule. Sasa wapo ambao watahiniwa wa kujitegemea, ndio hizi sasa haziwahusu. Wao watakuwa na sifa moja tu ya kupata alama C3 au credit pass 3 kwenye masomo yoyote, ndio anaruhusiwa kuenda kufanya mtihani. Mimi Jacqueline nimeamua kujiendeleza kusoma, nimepata C zangu 3 katika masomo tofauti isipokuwa yale ya dini, lakini labda nimechukua Kiswahili, nimepata civics, nimepata literature. Mimi nataka kusoma kombi fulani na kwenda kujiunga katika shule labda ya Patrick Mission, lakini sio mwanafunzi wa darasa, sio mwanafunzi wa shule, mwanafunzi wa kujitegemea, wanaitwa private candidate. Na hawa watu wote wana sifa zote. Huyu mwanafunzi wa kujitegemea akifaulu mtihani wake kidato cha 6 anaruhusiwa kujiunga chuo kikuu bila masharti na anapewa mkopo bila masharti, isipokuwa afuate kanuni na taratibu. Kwa hiyo hapa wanachanganya watu kwamba ukisoma mtu ukisoma private candidate kama una sifa zile za kuomba mkopo, mkopo haubagui. Mkopo unataka sifa za mtu awe amefaulu na awe amekizi mahitaji ya ile fomu ya ule mkopo. Kwa hiyo ndio swala ambalo liko pale. Lakini awe na kwenye taasisi, kwa taasisi ni combination kwa lugha ya Kiingereza, lakini ni mchepuo kwa lugha nyingine.
Kushukuru sana.
Yani mimi nataka HKL, mimi nataka EGM, mimi nataka PCM. Sasa kwenye combination humo masomo yako uanzie A3, yani point 3, A A A, huyo ndio amefaulu sana. Lakini ukishindwa sana upate D C C, sifa ya jumla, sifa ya jumla. Sasa serikali imeenda mbali, ina sifa ya jumla lakini ina sifa ya shule husika. Eliboro wana sifa zao, Kilakala wana sifa zake, Mzumbe wana sifa zake. Wanaita ushindani wa shule. Mimi nataka kusoma Eliboro, ni lazima kutakuwa na sifa za shule husika. Sasa ndio hapa wanaposema mimi nataka kusoma Patrick Mission. Patrick Mission na wenyewe watakuwa na sifa zao, lakini Hawatavunja hizi. Yaani sifa ya kwanza ni hizi, lakini wanaweza wakapunguza. Kwa mfano, wakaona ushindani ni mkubwa kwenye HKL, watu wamekuja wengi, badala ya kuchukua pointi 10, mimi nikasema nitaishia pointi 8 kulingana na mahitaji ya walioomba ni wengi. Badala ya kuishia pointi 8 nikasema nitaishia pointi 6. Lakini sifa za awali ni hizi za yeye, kwamba yeye anaruhusiwa kusoma shule yoyote ya kidato cha tano. Kwa anaweza akachaguliwa kwa sifa hizi, au kwenye shule husika aliyoomba wakasema sifa hizi sisi hazikufai kwa hapa. Hiyo ndio Watanzania waelewe wanaposema sifa linganishi na ushindani linganishi, kwamba kuna kipengele wanasema wanafunzi watadailiwa kwa ushindani linganishi kwa nafasi zilizopo katika shule husika, sharti ya usajili wa shule yalivyoelekezwa. Sasa hii na yenyewe Watanzania waelewe kwamba ukipata CDD na mtu kuna mtoto amepata AAA, kama kuna machaguo, wanavyofanya machaguo wanaanza, jamani tunaanza shule fulani, ehe, sifa zake za kwanza labda ni special school au shule ya vipaji maalum. Huwezi kuenda na CDD.
Ndio tutaendelea kuzichambua sifa hizi. Kwanza tuende kwake Isaac Mpaya. Isaac.
Jacqueline, nakushukuru sana. Hapa nilikuwa naangalia kumbe mtu unaweza ukafaulu lakini kwa umekosa sifa vile vile.
Ndio na mimi nilikuwa najaribu kutafakari hicho.
Pengine hiki mkurugenzi atuambie inakuwa na ugumu kiasi gani katika kutekeleza, ama hivi sasa wanafunzi wanapoelekea kidato cha tano inakuwa na ugumu kiasi gani? Maana naona hapa kuna hizo A A zikihitajika pale ama A B C. Sasa hii inakuwaje na ufaulu ulikuwaje? Inakuwa na ugumu kiasi gani? Tuanzie hapo.
Changamoto kubwa ya watoto wetu Tanzania ni sielewi kwamba hawaelewi wanataka kusomea nini, au hawakai na wataalamu, au hawasikizi vyombo vya habari. Kuna vitu viwili ambavyo mimi nimevibaini Tanzania. Moja, hawasomi majarida sana, ambayo serikali inajitahidi kwa asilimia kubwa sana kutoa majarida na maelekezo. Sisi wadau tunajitahidi sana kuja kwenye vyombo vya habari, lakini watoto wangapi wanafuatilia mambo yanayowahusu wao? Hiyo ndio changamoto kubwa. Serikali imekuwa inatoa sana awareness, na serikali imeenda mbali zaidi mpaka ulivyojibu saizi inatoa mtasari walivyojibu mwaka juzi, inatoa mtasari walivyokosea na walivyopatia, inatoa vitabu vyake kwamba hii vitabu viwaongoze ukiwa shuleni. Lakini tuna changamoto, lazima tukiri, tuna changamoto Tanzania saizi, watoto wa ni shule chache ambazo labda zina mpango binafsi. Kwa mfano kama ukija kwetu, kwa sababu sisi tunakuwa na lengo la shule. Patrick Mission ni lengo lake la shule ni kufaulisha wanafunzi wote. Kwa hiyo tunaanza kuwalazimisha kwamba unapaswa upite 1, 2, 3. Yaani unatumia ile mechanism ya kuwa force. Anaumia na analia, na wakati fulani unaweza kumwambia bana, mimi kwa vigezo kama hujafikisha kigezo hiki, huja balance combination, nitakunyima likizo. Ndio anaanza kuangalia sasa kuelewa maana ya combination kubalance. Sasa ni shule ngapi wanatumia hizo mechanism kwa ajili ya kuwasaidia watoto? Inakuwa ni chache kidogo. Kwa hiyo unakuta wazazi wao hawajui, kwa sababu wakishaona matokeo mpaka daraja la 3 wao wanakimbia kwamba mtoto wangu atakwenda kidato cha 5. Lakini ukiwa na F kwenye combination kidato cha 5 huwezi ukaenda. Utaenda kwa mtindo wa kusoma mtahiniwa wa kujitegemea, yani private candidate. Sasa hilo lazima ulijue. Sasa mtu mwingine ukimwambia mtahiniwa wa kujitegemea ni msiba. Anaanza kusema yani bado hawana elimu ya kuelewa maana mtahiniwa wa kujitegemea. Hiyo kidogo inaleta shida. Kwa hiyo lazima umpe mzazi, umpe mifano. Mimi kuna watu pale nawapaga mfano mpaka watoto wangu waliofanya watahiniwa kujitegemea, nawaambia kuna fulani na fulani wamepata mkopo wa serikali tena 98%, wengine 90%. Ndio anaanza kusema basi ngoja nije ni nani. Na wengine wameenda mbali zaidi, wanasema ukisoma private hata mkopo hutapewa. Wanapotosha kabisa, yani wanaipotosha ile sera ya elimu, wanapotosha masharti ya serikali ya kutoa mkopo. Wanapotosha kwa makusudi kabisa, wakati shule zetu zinapata mkopo tena mkubwa kabisa. Mimi na watoto mwaka jana wamemaliza kidato cha 6, nimeona pale kama robo tatu wamepata mkopo, robo tatu waliotimiza vigezo. Kuna watu walikuwa wanakosea kujaza ile fomu, wakija tukiwasaidia kwamba hapo umekosea, ulitakiwa ujaze 1 2 3, akipeleka kwenye rufaa anapatiwa. Na kuna wengine walifanya kama private. Kuna watoto wangu mimi walifanya kama 8, walifanya kama private candidate. Wote wamepata mkopo. Wengine wako Dodoma, University of Dodoma, wengine wako Mbeya pale, wengine wako University of Dar es Salaam. Sasa Watu wanapenda kupindisha pindisha maneno.
maneno. Isaac.
Naam. Kuna kitu ambacho pia umekigusia hapo mkurugenzi, nataka unisaidie kidogo kwa wale ambao pengine nao hawajafahamu. Umezungumza swala la mwanafunzi ambaye anapata F katika somo fulani inakuwa ni changamoto katika kuendelea kwake. Pengine inakuwa haihusiani kabisa na umetupa msamiati mzuri hapa, taasisi ama mchepuo ule ambao anakusudia kwenda. Kwa mfano anataka kwenda kwenye masomo labda ya art kwa mfano.
HKL kwa mfano.
Haihusiani labda na hesabu, lakini unakuta kwenye hesabu ana F. Kwa nini anarudishwa nyuma, anazuiwa kwenda kwenye masomo ambayo pengine hayo amefanya vizuri?
Kwa mfano mimi nataka kusoma eka. Eka ina BAM. Sasa tunamsaidia mapema kwa sababu chuo kikuu watakapoanza kumdahili watataka sifa hizo za hesabu.
Na mbili. Namba ndele nitarudi kwako tutambulishe namba yetu ya simu. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, kama ndo kwanza tu unajiunga nasi, kumbuka ni katika sehemu yetu ya pili ya kipindi hiki cha Kumekucha, na tayari nambari yetu ya simu iko hapo katika runinga yako hivi sasa ya 0759427888. Ya namba yetu ni 0759427888 kama ambavyo inaonekana. Mada kubwa hii leo tukitazama swala zima la sifa za kujiunga na kidato cha tano, tunaye Bwana Ndere Mwaselela, huyu akiwa ni mkurugenzi wa Patrick Mission High School iliyopo jijini Dar es Salaam. Karibu endelee na swali lake Isaac Mpayo.
Ndio, yani alikuwa anasema anasoma HGE na amepata F hesabu. Anataka kusoma HGE. Yani HGE ni History, Geography na Economics. Economics anaikuta form 5. Lakini kuna somo jingine pale linaitwa BAM, Basic Applied Mathematics. Ni tofauti na Advanced Mathematics, ile pure Advanced Mathematics. Kuna masomo yako mawili hapo. BAM ni hesabu ambayo tunasema ni basic, lakini tunasema advanced ni somo lenyewe la hesabu. Mimi nimesoma EGM, kwa hiyo mimi nisoma Advanced Mathematics. Wale wenzangu waliosoma HG wao walisoma BAM, Basic Applied Mathematics. Hawafanani na mimi. Wao walisoma hesabu za kawaida, mimi nisoma hesabu ambazo ni hesabu. Kuna hesabu za kawaida na hesabu ambazo ni hesabu. Za kawaida maana yake zinakujenga msingi. Kwa mfano, unataka ukasomee si mambo ya uchumi, mambo ya nini, ni lazima uwe na msingi wa hesabu. Sasa kule chuo kikuu
Kumradhi, tuna simu, turejea tena kwako. Mohamed Ismail kutoka Lindi, tafadhali karibu uchangie.
Bwana, naongea hapa na bwana Mohamed Ismail Namuria.
Karibu.
Mimi hoja yangu ipo katika ile swala la hizi pointi za ufaulu hizi. Wanadai kuwa ufaulu wa kwenda 5 ni mwisho 4 ya ngapi?
Fikiria 25 sema.
5.
25.
Tayari jibu la tumpata majibu eh?
Nimeshapata majibu.
Haya, asante sana kwa kutupigia simu mtazamaji, nawe bado hujachelewa. Nambari yetu.
Lakini siria 25 kwenye combination asiwe na F. Akiwa na F basi itabidi achague shule za kina Patrick ambazo zina usajili wa aina mbili. Zina usajili wa private na usajili wa school. Kwa hiyo hapo ndio shida sasa.
Inabidi pia aendelee kutufuatilia ili aweze kujua sifa zote ambazo zimeainishwa. Mtazamaji, nambari yetu iko katika runinga yako hivi sasa ya 075942 78 42 78 88 kama ambavyo inaonekana katika runinga yako hapo. Tupigie simu. Ukipiga simu hapa kumbuka kupunguza sauti ya runinga yako tuweze kusikilizana. Kutoka Babati tafadhali karibu tuzungumzie. Jumanne kutoka Babati.
Asante, mimi nilikuwa naomba tu kuuliza swala moja. Kuna msichana, asante, nawasikia. Nilikuwa naomba kuuliza kwamba je, mtu akipata labda mwanafunzi amepata B5 na C1 na hisabati amefaulu, je, huyo ana uwezo wa kwenda au kupata labda amepata B5 na C1 na hisabati amepata B.
B5? Okay.
Amepata B5 na C1 na
Dada au baba.
Hiyo ni hiyo B ni baba 5.
C na C. Hapana, D D D Da
Dada. Okay.
Dar es Salaam.
da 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 da
Dada 5.
Dada 5
Dar es Salaam. C moja na D ya hesabu.
Na D ya hesabu, lakini
Huyo
Napunguza sauti ya runinga yako pia na tutakupatia majibu hivi sasa. Haya, na dada 5 C moja na D ya hesabu.
Ana B hesabu. Hana sifa kwa sababu kwanza Sheria taratibu zinataka awe na ufaulu wa credit 3.
C3, C C C.
Huyo ashauriwa arudie mtihani mapema.
Na ukienda kwenye private candidate
Haruhusiwi. Kwenye private na kwenyewe kule unatakiwa uwe na credit 3, C 3 na kuendelea.
kuna masharti yake pia.
Masharti ya haya yanapungua kidogo, kwamba kule kwenye private unaweza ukawa na F kwenye combination yako, lakini ukawa na credit sehemu nyingine. Hapo unajisajili kama private candidate.
Haya.
Sasa serikali, ukitaka kusajiliwa kama mwanafunzi wa serikali ni lazima uondoe F kwenye combination yako.
Isaac.
Yaani pamoja na ufaulu wako wote, lakini unataka usome EGM, usiwe na F somo lako la EGM.
Katika kwenye ile kombe ambayo unaenda kuisoma
Mimi nataka HKL, basi katika HKL zako usiwe na F.
usiwe na F.
Lakini la pili, kwenye HKL yako uwe na C, C, D. Yaani masomo mawili upate C na somo moja upate D. Yaani wewe ndio umefaulu katika kiwango cha chini.
Na jumla hizi alama 10 maana yake ni kwenye combination ya kama ni HK HK yako lazima uwe na
Combination, yeah. Lakini kuna swala la umri kwamba na umri usiozidi miaka 25.
labda tuwasaidie watazamaji wetu. Isaac, mtazamaji, tunatizama swala zima la sifa za kujiunga na kidato cha tano.
Naam.
Kwanza unatakiwa uwe na credit 3 ambayo hapa ndio tueleza hapa uwe na A, B na C. Lakini vile vile tunaelezwa hapa unatakiwa uwe na alama ambazo hazizidi 25. Kama kwa lugha nyepesi ambayo imezoeleka ni zile alama 25, kama ni 3 isizidi 3 ya 25 kama niko sahihi. Lakini vile vile tunaelezwa uwe na jumla ya alama kwenye mchepuo wako 10 kwenye combination, kama ni HKL angalau ukijumlisha zama ni D labda ni A, isije ikazidi 10. Lakini vile vile usiwe na F katika kombe ambayo unaenda kuisoma, kama ni EGM pale katikati kusiwe na F. Lakini vile vile umri wako usizidi miaka 25. Isaac.
Pengine swala hili alikuwa na mkazo sana mkurugenzi. Unalionaje sasa linapopigiwa chapuo kiasi hicho, tunaelekea wapi?
Unajua elimu inabadilika, na kuna mmoja aliniambia hata juzi wakati kwenye mabadiliko ya mitihani ya darasa la 7, nikamwambia sisi tulikuja hapa tukawa tunalalamika tulikuwa wote kwamba kwa nini wanawapa multiple choice zote si nini. Dunia sasa ni science, ni dunia au Tanzania ya rais wetu ni Tanzania ya viwanda. Tanzania yetu sasa ni ya Tanzania nini? Ya viwanda. Tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda. Uchumi wa viwanda utahitaji competence base. Nimesikia jana watu wa TCO wanakuambia hatutaki mtu atoke na utaratibu wa kukalili kalili. Yani tunataka mtu anayefanya afanye kweli. Na hii labda niwaambie Watanzania ni swala dogo na lepesi kulitekeleza. Watoto wetu wafahamu kama Patrick Mission wanaweza wakafanya wakatekeleza wakatimiza wajibu wao, na shule zingine zinaweza. Tunachotofautiana ni maamuzi na usimamizi na kufuatilia. Vitu hivi vigumu sana. Mtu yeyote anayefanikiwa huwa anakuwa na sifa tatu. Anakuwa na maamuzi, anakuwa na ufuatiliaji, lakini anapenda anachokifanya.
Lakini Ndele, hizi ni sifa ambazo zimewekwa na serikali, lakini vile vile awali ulizungumza pia katika kila shule pia, lakini vile vile umesema hata serikali wenyewe wamejaribu kuweka mkazo katika baadhi ya shule.
Private, yeah. Yes. Yeah.
Nadhani pia wanajaribu kurudisha ile sifa, kwa sababu zamani ukizungumza Ilboru, ukizungumza shule kama Ashira, Weruweni, shule ambazo zilikuwa zina wanajaribu pia kuweka sifa nyingine, na nyinyi pia mnaweka sifa nyingine.
Yeah.
Sasa umuhimu wa kuweka sifa za ujumla ni nini?
Umuhimu ni kuwaongoza watu, hasa shule binafsi, shule zetu hizi binafsi. Wakati fulani mtu baada ya serikali kuchagua watu walikuwa wanaenda bila direction. Anaweza akachukua mtoto labda na FF kwenye kombi yake, alafu anampeleka form 5 kwa sababu ana C scattered. Na sasa baraza pale wana utaratibu kwamba hawa wengine wasajiliwe kwenye mfumo wa mfumo wa mtu mtahiniwa wa kujitegemea PC. Na nimeeleza vizuri kwamba mtahiniwa wa kujitegemea sio kosa, Watanzania waelewe, sio kosa. Si tunao watu pale aina mbili, tuna wa shule na wa kujitegemea. Wa kujitegemea wanafanya vizuri na wa shule wanafanya vizuri kwa sababu wanafundishwa eneo moja. Na wa kujitegemea amefaulu, ameenda chuo kikuu na amepata mkopo, na wa shule amefaulu amepata mkopo. Na kwa wengine wasiojua, hata wa shule kama hajajaza vizuri zile fomu anaweza akakosa mkopo. Inachotakiwa ni sifa. Chuo kikuu hawaulizi umetoka kwenye mfumo upi wa kujitegemea au wa shule. Wanachotaka ni daraja, kwa sababu mtihani utaandikwa both for private and school candidate au Wote ni mitihani ya baraza ya kudahili, ya kupima wewe Jackie uende chuo kikuu. Kwa kwanza wazazi waelewe, mimi lugha yangu hapa kwamba wazazi waelewe kwamba watoto hao waliokosa sifa hizi, ndio maana nimekuja, wanayo fursa nyingine ya kudahiliwa kwa mfumo wa kwenda kwenye shule ambazo zina mfumo wa namba mbili. Patrick ni mojawapo, ina namba ya school candidate na ina namba ya private.
Na private.
Sasa watumie hiyo fursa, wasipotee huko barabarani baadaye tukawakosa. Waje sasa watumie hiyo fursa kwa ajili ya kujiunga kidato cha tano na cha sita, lakini katika mfumo wa private candidate.
Wa private candidate. Haya, Isaac.
Nina swali hapo hapo Jacqueline, katika swala la kuwa na utofauti wa sifa na alisema kitu kama ushindani hivi linganishi. Hili unalitazamaje? Lina tija, lina manufaa kwenye mfumo wa elimu na boresha, ama litakuwa linaleta mvutano na hatimaye tusifikie pale tunapokusudia?
Unajua shule inakuwa na kiwango cha kuchukua wanafunzi. Kwa mfano tu nikupe mfano. Sisi tulianza kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kuanzia matokeo yalivyotoka. Sasa hizi ninavyoongea tunakaribia kufunga kwa sababu wanashindana kuchukua zile fomu, na unapaswa sasa, umechukua wengi, unapaswa uchague sasa kwamba huyu aende, huyu atafute sehemu nyingine. Ndio hichi ambacho serikali inasema. Tunasema mtoto anataka, amejaza elbol, amejaza Mzumbe, amejaza. Kuna machaguo anajazaga pale. Chaguo la kwanza sio Ilboru, chaguo la pili Mzumbe, chaguo, lakini Ilboru wana pointi ngapi wanataka? Ilboru kwenye PCM labda wanataka pointi 4 ndio mwisho. Ilboru kwenye PCM wanataka pointi 5 mwisho. Na haya mambo hayajaanza huku mpaka chuo kikuu. Unavyojaza faculty au unavyojaza nani hii nani kwamba nataka kusoma kozi gani, labda kozi ya sheria, kozi isiyo ya nini. Kila kozi ina taratibu yake. Huwezi kusema kwa sababu na sifa za kwenda chuo kikuu basi mimi wa division 3 au wa division 2 na mimi niende nika sheria. Watakwambia sisi pamoja umefaulu, lakini tunataka cut point ni point 6. Sasa hii ndio imetokea kwenye nani, kwenye maelekezo ya serikali kwamba kuna wanafunzi watadairiwa kwa ushindani kulingana na nafasi zilizopo katika shule husika.
Husika.
Kwa mfano Patrick inataka wanafunzi 80, wamekuja 100. Sasa 80, 120 tutawapeleka wapi? Ni lazima sasa uanze kwamba uanze mtu aliyefaulu vizuri anakwenda cut point ya mwisho ni yule aliyefikia namba 80. Wengine watabidi watafute sehemu nyingine.
Tuipeleke hii hivi mbele. Na nyinyi wenyewe St Patrick sasa hivi ama Patrick Mission.
Kwa mfano ukupa tu Patrick Mission. Ukiwa cut points zetu sisi hautakiwi na D kwenye combination.
Cut points zenu. Ndio, huyu na D.
Yani kwa shule yetu sisi ukijiunga labda HKL unatakiwa na C flat.
Ambao mwisho wa siku ni kama 9.
9. Mwanzo tumepunguza point kulingana na ushindani ni mkubwa. Hii shule
Kama una 8 lakini ina D katikati.
sasa D sisi hatuchukui kwa sababu shule sisi tayari tuna ushindani na si kama ile ya serikali ilivyoelekezwa kwamba kulingana na ushindani shule ni bora, watu wanataka watu wengi. Kwa hiyo tunasema sasa turahisishe, lazima ufikie kiwango hiki.
Kwa mtu ambaye anakutizama na anatamani kuja kwenye upande wa private candidate ama EOPC ama mtahini wa binafsi, na sifa nazo zinakuwaje?
Sasa kwa private sisi tumewaruhusu wa aina imradi tu awe na sifa za credit 3 bila kujali masharti, kwa sababu serikali inataka mtu mwenye credit ngapi? 3.
3.
C 3 masomo yoyote lakini ya msingi. Lakini sasa sisi tumeenda mbali kwamba pamoja na kwamba atakuwa private, lakini tunataka angalau kwenye combination asikose C hata 2.
Kabla sijaenda kwa mwenzangu kule Isaac Mpayo, unajua watu pia wanachanganya. Ukizungumza private candidate anakuwa darasani ni full time, ni muda wote asubuhi mpaka jioni, ama ni kama vituo na ada yao inafanana.
Yes, yes, ni full time. Yeah, ni full time. Ni tofauti, unajua watu wanachanganya na elimu ya watu wazima. Hawa ni wanafunzi wa kawaida wanafanya mtihani wa kujitegemea. Lakini kuna swala la elimu ya watu wazima ambao sisi hatuhusiki hapo. Elimu ya watu wazima ni kivitu wote, kwa sababu wote ni kidato cha tano.
Na ada iko sawa sawa kwa wanafunzi wote. Ni kidato cha 5, hakuna tofauti.
Wanakuwa tena uzuri kwa mfano sisi tuna madarasa mawili pale, tuna darasa la kike na la kiume, wanakuwa separate. Kwa hiyo tutawaweka wa kike na wa kiume eneo moja, wa kiume eneo moja na wa kike eneo lingine. Kwa hiyo huku kutakuwa na wanafunzi wale ambao wao wanasoma kwa sifa zile, lakini kwenye mtihani wa taifa pale shuleni watatuletea mitihani miwili. Watatuletea mtihani wa shule na mtihani wa usio wa shule.
Lakini wana maswali sawa.
Muundo wa mtihani ni ule ule.
Ule ule, tofauti tu ni majina.
Yaani tuseme maada za mitihani, labda nizungumze maada za mitihani ni zile zile, ila hawawezi kusema eti swali la school wakuulize wewe. Watakuwa mtihani lazima utabadili, utatofautiana. Yaani tofauti kwamba wanaweza ikatokea wakasema mtihani huu labda wa geography ni wa wote wa shule na wa ambao hawako, ambao wa kujitegemea, wanasema boss kwamba wameona umuhimu wa lile somo au wameona, Ya wengine wakaanza kusema geography ya school inatofautiana na geography, lakini maada ni zile zile.
Lakini wengine wanaweka tofauti.
Kama huku geography ilikuwa ni mapu na huku swala la kwanza lazima liwe mapu, huku swala la kwanza mapu na huku la mapu, lakini muundo wake wa kuuli wa kunani utatofautiana kwa sababu unavyopima wanafunzi unapima kwa uelewa tofauti.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya 3 kitaifa matokeo ya kidato cha 6, mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha 6 mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha 5 mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha 6 na cha 4.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara. Account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.